White Yanga, White Mapesa.
White Mapesa vipi?
Alafu nitakucancel. Bobo.
Jamani, White nachanganya majina kwema.
Unachanganya majina kwa sababu sura zile zile ambazo zimezoeleka. Wakali wa VIPB alipo Frenki, alipo White, alipo Daudi Yanga na Sekeli pamoja na Makame ni sehemu ambazo sisi huwa tuna support timu kiundani. Fresh, niambie.
Safi. Leo vipi furaha yenu kama mashabiki wa Young Africans? Nataka kufahamu kwanza.
Furaha ipo nzuri na nategemea kwamba kitu ambacho nilikuwa nategemea kukipata na nimekipata, kwa sababu lengo la kuwa kwenye furaha ya namna hii kwanza ni kuadhimisha kile kilele ambacho tulikuwa tunahitaji na yale ambayo tulikuwa tunadhamiria, lakini mwisho au wa kumalizia furaha hii tulikuwa tunahitaji tuangalie kwenye pichi kuna kitu gani, kwa sababu yale maingizo mapya ya wachezaji wetu. Kwangu mimi nimefarijika na nimepata kitu kwa sababu yale maingizo mapya ambayo tulikuwa tunategemea kwamba yatusaidie sehemu ambazo tulikuwa na mapungufu msimu uliopita, ni kweli wameperform vizuri, hususan Kwasi ambaye alikuwa anacheza namba 2 aliingia kikosi cha pili, lakini pia Gift ambaye ni Freddy amestiki, amesimama pale namba 4 vizuri kabisa. Wamecheza pacha na Baka, hauwezi kujua ni nani ambaye alikuwa anamtuma mwenzie, kwa sababu viwango na ule mtiririko ambao wa kusajili kwamba tunahitaji tufanye kitu, ndo hiki ambacho kimeenda kufanyika. Kwangu mimi sina shida na nimepata kile ambacho kitu nilikuwa nahitaji, lakini pia tunayo tunu ambayo kwa Tanzania mara nyingi sana mtu mwingine kwa jicho la tatu kuiona huwa ni ngumu.
Tunu gani?
Tunu hii ya Mkude. Mkude ni namba 6 original. Mkude ni namba 6 original ambaye tulikuwa tunaitafuta muda mrefu sana. Hususa ameitumikia nchi katika upande wa taifa na vitu vingine. Kwangu mimi amenipa faraja, amenisurprise na ameona kitu fulani ambacho kocha alimwamini au benchi la ufundi limefanya kazi ili kuweza kustiki. Naam.
Kitu gani kimekufurahisha sana siku ya leo kwenye tamasha hili na mechi ambayo mmecheza na mmeshinda?
Kwanza kilichonifurahisha ni benchi la fundi pamoja na heading kocha ambaye ameweza kugawa vikosi viwili na vikosi hivyo viwili vimefanya kazi ndani ya dakika 90, 45 na 45 ya kwanza hatujaona utofauti. Sasa angalia combine ambaye anaweza akaifanya kikosi cha kwanza ule moto ambao walipelekewa Kaizer Chiefs na kikosi cha pili moto uliopelekewa. Sasa wale wafanye combine, watengeneze chemistry moja, tutakuwa na kikosi kizuri sana. Hicho kwangu ndio mimi ndio kimenifurahisha. Ni muda mfupi sana na kocha ameshajua wachezaji, anajua amwanzishe yupi, amweke yupi ili tuweze kuweka sawa, na hilo kwangu mimi nampa big up. Tunalo benchi la ufundi zuri sana chini ya kocha huyu ambaye anamuita Angel.
Mtani ameshachuma huko. Miquissone amerejea. Taarifa hizi mmezipokeaje? Wanasema amerejea tena nyumbani.
Na wameweza kumrudisha mchezaji wao ambao walimtumia msimu miwili iliyopita. Lakini kwangu mimi siwezi nika doubt kwamba huyu ni mchezaji mbaya au mchezaji hana kiwango, kwa sababu aliwahi kucheza hapa Tanzania na kaonyesha kiwango kizuri na akamuuza. Kwa hiyo kitu hiki kumrudisha ni kuweka ushindani au ni kupanda ngazi ya soka hapa kwetu. Unajua timu hata kama inafanya vizuri, Yanga tumefanya vizuri mwaka huu sana. Ndio maana tumeweza kuwapa challenge wacheza timu zingine ili ziweze kusajili vizuri na waweze kuleta ushindani. Hili kwangu mimi niwapongeze, na wameleta mchezaji ambaye ataleta chachu kwenye timu yao, lakini kubwa zaidi ni kuinua huu mpira wa Bongo ili tuweze kufika kwenye sehemu nzuri. Hata iweje kwetu sisi tulikuwa tunahitaji kama finali tumecheza sisi Yanga, basi hata timu zingine ambazo zimeshiriki kwenye hii top 4 ya kwenda kuwakilisha nchi nayo ifanye vizuri. Lengo tu ni waende wasajili wachezaji vizuri, waweke mipango vizuri ili tuwe gumzo. Angalia leo tunacheza na Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs ni timu nzuri sana kwa South pale. Lakini pia angalia upande wa pili waliwahi kucheza na Orlando. Sawa, hawa hawa Kaizer Chiefs walicheza na Simba, hawa hawa Kaizer Chiefs walicheza na hawa hawa Simba walicheza na Orlando, lakini pia tumeweza kucheza na Marumo. Kwa hiyo hiyo ni tafsiri au ni picha ya kuonyesha kwamba ligi yao ina kitu fulani, na sisi tunatakiwa tufike kwenye hizo hatua. Ligi ikiwa nzuri inamaanisha kwamba timu lazima zifanye vizuri. Kwangu mimi timu zote ambazo zimeshiriki ile top 4 ambazo zinawakilisha nje zisajili vizuri ili tuweze kuwakilisha nchi yetu vizuri, tuweze kusonga mbele.
Mnasema mna kauli moja, kauli gani?
Kauli yangu moja nataka tutembee nayo msimu huu. Kauli yangu moja. Kauli yangu moja nataka tutembee nayo msimu huu moja.
Ipi tupe?
No Mayele, no Juma Shaban, no Bangala, no problema. Yanga African.
Shukrani sana.
Amina.